Ile siku utakayokuwa umekufa hautasikia tena, tutakufukia, tutakufunika, tutakuacha kwenye kaburi yako. Wewe na kaburi yako utaliwa na funza, mwili wako utaoza, hauna thamani tena, na kiburi chako hautakuwa na thamani tena, na shauri yako hautakuwa na thamani tena. Wako watu wamejivunia dini, wanasema dini yangu itanisaidia mimi, ninayo dini, dini ya wazazi wangu. Baba yangu alizaliwa alikuta hiyo dini, mama yangu alizaliwa alikuta hiyo dini, na mimi nimezaliwa kwenye hiyo dini. Hata watoto wangu nimewapata kwenye hiyo dini. Sikiliza nikwambie, my friend, hata yule baba yako na mama yako atakufa, ataiacha dini ikiendelea mbele. Hata watoto wako watakufa na dini itasalia.
Amen.
Hata ndugu yako atakufa, dini itasalia. Hiyo dini itabaki, haitakupeleka popote. Dini itabaki duniani, dini itabaki duniani. Mwili wako utakufa, lakini dini itaendelea. Hata Yesu alipokuja alizikuta nini? Alikuta Mafarisayo, aliwakuta walimu, aliwakuta Yesu wanasheria, wakuu wa dini. Yesu aliwakuta, Yesu aliwakuta. Lakini jambo moja tu nilijualo, Yesu alipokuja alikuja kutangaza neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu, neema ya wokovu.
Amen. Amen. Amen.